Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Davis Gibson anadaiwa kupotea kuanzia tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025 na mpaka sasa ni siku 10 haonekani alipo. Na mara ya mwisho alimtumia mkewe meseji kwamba amekamatwa na polisi na hajui wanakompeleka, na mpaka sasa simu zake hazipatikani. Akizungumza mkewe Masi amesema kuwa mumewe alitoweka wakati anaenda kanisani Njiro, na katika ujumbe mfupi alimuambia akafunge duka na hao polisi waliomkamata wakimwachia angemtafuta. Hata hivyo, kwa njia ya simu tulilitafuta jeshi la polisi kwa ajili ya undani wa taarifa hii, simu zao hazikupokelewa mpaka taarifa hii inaripotiwa.
Mimi naitwa Masi, ni mke wa Davis Gibson Mandari aliyepotea tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2015. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alitoka nyumbani majira ya saa 5 akaelekea ofisini kwake Mount Meru. Alifungua duka akafanya kazi mpaka majira ya saa 8. Akamwaga fundi aliyoko hapo nje kwamba anakwenda kanisani. Alivyoondoka kwenda kanisani, hatujui nini kilichompata, lakini alituma message akisema nimechukuliwa na gari la polisi na sijui nimekosa nini, wakiniachia nitakutafuta. Baada ya mimi kutoka kanisani, nilivyoona ule ujumbe, nikajitahidi kumpigia simu mara nyingi, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Kuanzia siku hiyo mpaka leo ni siku ya 9, hajarudi nyumbani wala hapatikani kwenye simu. Tuliripoti kituo cha polisi, pia wakaturuhusu tuende kumtafuta vituo vingine vya polisi ambavyo tulienda kumtafuta kituo cha Sekei, kituo cha Ngulelo, kituo cha Usa, kituo cha Njiro, Themi, kituo cha Ngaramtoni na kituo cha Muriet, lakini vituo vyote hivyo hayupo. Baada ya kurudisha majibu Central kwamba tumemtafuta vituo vyote hayupo, wakatuambia labda tuende tukamcheki mahospitali in case labda amepata ajali au kitu chochote. Tulijitahidi kwenda pia mahospitalini bila mafanikio yoyote. Leo ni siku ya 9, hatujui alipo, hatujui anaishije na hatujui maisha yake mpaka leo. Polisi wamejitahidi kumchunguza na wamefungua kesi ya upelelezi na ndio wanaifanyia kazi mpaka sasa. Endapo mtu yoyote ametokea kumuona au amesikia taarifa zozote, tafadhali mimi nikiwa kama mke wake naomba muwasiliane na mimi kwa namba ya simu 0754 60 77 72.
Polisi mara ya mwisho inaelezwa kwamba yeye alitumia message kwamba amekamatwa na polisi.
Ndio.
Mume wako ni mtu ambaye anashindwa kutofautisha mtu ambaye ni polisi na sio polisi.
Hapana, kwa sababu yeye anajua mapolisi na watu ambao sio mapolisi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana akili timamu, sio mnywaji wa pombe tuseme alilewa kwa wakati huo. Ina maana anajua kati ya polisi na mtu ambaye sio polisi.
Sasa polisi wanapokuambia hawapo nayo unajisikiaje? Au hiyo unawaelewa kwa namna hiyo?
Kwa kweli wananipa wakati mgumu, kwa sababu tegemeo langu pia lingine ni wao kumtafuta yeye. Sasa sijui ni kituo gani yupo, kwa sababu kila ninapoenda polisi, na walijaribu hata kunifungulia wafungwa wote ni waone pale Central, lakini hakuwepo. Sasa sijui ni kituo gani yupo.
Na ilikuwa saa ngapi wakati anachukuliwa?
Mimi message alimtumia saa 10:35 ya jioni.
Hapo hakukuwa na shuhuda yoyote labda alielezea kwamba aliwaona, aliliona, alishuhudia tukio hili?
Hakuchukuliwa hapa dukani, alichukuliwa njiani akienda kanisani Njiro.
Na wakati anaenda kanisani huko Njiro, alikupa taarifa anaelekea kanisani au alikuwa katika mizunguko?
Hapana, nilikuwa najua kwa sababu aliniambia mchana, ikifika mchana nitaenda kanisani, kwa sababu alikuwa amefunga na alikuwa anaenda kanisani ili aweze kufungua kwa jioni.
Siku ya kwanza, siku ya pili, leo siku ya 9 na unazungumza na vyombo vya habari. Siku zote hizo ulikuwa wapi?
Mimi siku zote hizo nilikuwa nikifuatilia polisi kwa sababu nilijua hilo lilikuwa ni jukumu la polisi kufanya hiyo kazi ya kumtafuta.
Ikawaje?
Nimeenda polisi siku zote hizo mpaka kesi ya upelelezi ilipofunguliwa, ndipo tulipoamua sasa kutafuta na vyombo vya habari ili kupaza sauti zaidi na hizi habari zienee mbali zaidi. Kama kuna yeyote aliyehusika na jambo hili aweze kumwachia, au kama polisi wamehusika basi waweze kumruhusu atoke. Yaani alituma hiyo message kabla hajanyang'anywa simu, maana ujumbe wake ulisema atanijulisha baada ya kurudishiwa simu.
Some kwa ujumla yote ilikuwa inasemaje?
Message ilikuwa inasema, nimechukuliwa gari la polisi, nenda nisaidie kufunga duka, wakinirudishia simu nitakutafuta. Kupitia hayo maneno aliyoandika na huo ujumbe, nina uhakika ni yeye aliyoituma hiyo message. Davis anampenda sana Mungu kwa sababu hiyo siku ya Jumapili alitoka kanisani Lutheran, ibada ya kwanza alitoka saa 4 akaja dukani, akaniaga mimi nyumbani kwamba haya basi mimi nenda zangu kazini. Akaja dukani, alipofika dukani akakaa mpaka saa 8, akaenda tena kanisa lingine huku akiwa amefunga. Kwa hiyo yeyote aliyemchukua alimchukua akiwa amefunga. Sasa tujui kama aliweza kufungua au ameendelea kufunga mpaka leo. Kwa yeyote aliyehusika kwenye ile, hakika mimi sijui aliyemchukua ni nani, lakini Mungu wa mbinguni ndo anayemuona. Elewa kwamba huyo ni baba wa watoto watatu ambao wote wako shule, wanahitaji ada, chakula na kila kimoja kutoka kwake. Popote ulipo, tafadhali, kama unaye kwa njia moja au nyingine, mwachilie arudi, naye Mungu atapata kukusamehe kwa hayo uliyoyafanya. Hata kama ametenda kosa litakuwa ni kubwa kiasi gani la kumpoteza mtu. Sidhani kama Devi ana uwezo wa kuua. Sidhani kama Devi ana uwezo wa kumkaba mtu na kumnyang'anya kitu. Ni kosa gani kubwa lililolitenda linalohitaji adhabu hiyo?
Isaya Loislawa. Huyu bwana David siku ya Jumapili iliyopita alitoka saa 8, karudishia tu grili yake hilo hapo, kaniambia nakuja sasa hivi, nimchekia mwa mitungi hapo, kapita zake maeneo haya hivi, basi akurudi mpaka na leo. Baada ya hapo saa 11 ndio mkeo akaja kusemaje, David amesema amekamatwa na polisi. Kauliza ni hapa? Nikamwambia si hapa, nimepata message kwamba alikamatwa na polisi. Je, ni kituo gani? Kwa hiyo mkeo ni ameenda kuhangaika kwenye hicho kituo. Da, mimi nilishtuka sana maana yake sasa, lakini kesho yake siku hiyo mimi sikuwa na hofu. Ni kesho yake ndio nilishtuka sana kwamba muda wa saa 10 mpaka saa hizi jamaa hajulikani wala hamna kituo chochote. Kajisikia tu vibaya basi nikanyamaza. Kwa au hata mtu anaweza akawa kichaa akatembea. Mimi hiyo siwezi jua. Hiyo siwezi kuzungumzia kwamba anaweza nikaelewa kwamba itakuwaje. Hiyo mimi kwamba tu hajaonekana basi. Masuala ya kujua kwamba yuko wapi au na ametekwa au amekamatwa, mimi siyaelewa hiyo. Na siyawasa hiyo mambo. Sasa ndio tunamuuliza ripoti na inaendaje, na polisi wanafika hapa mara kwa mara. Na wahoji, je, mlifika wapi? Wanadai bado wanaendelea na upelelezi. Hata leo nilikuwa nao polisi hapa. Naandika ripoti, wakasema bado wanaendelea. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo ninazo ndio kama hivi. Kwa mimi sasa kuambiaje, maana kwa naelewa sasa ameshikiliwa au yuko wapi hapo, mimi sina la kuambia tu, ni Mungu tu afanye kazi yake. Ni Mungu aweke mkono wake basi. Mimi sina, utamwambia nini sasa? Unaelewaje sasa kwamba ameshikiliwa au hajashikiliwa? Yaani hiyo ni mambo ya Mungu tu aweke mkono wake peke yake basi.